Kwa majina naitwa Godfrey Majani. Majina yangu ya kiushabiki huko naitwa Godi Yanga kiboko ya Madunduka. Aha, huyu bwana huyu mwalimu wetu huyu amesema yeye ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo mimi ndio kiboko yao hawa. Bana, nimekuja nikiwa na kampasi ya wenzangu ambao nimekuja nao. Mimi ni mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga wenye ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wana ushawishi pia mtaani huko ambako wanatokea, wana uwezo kuwa ma-influence kwenye ushabiki wao wa michezo. Lakini mimi ndio mwenyekiti wao. Tumekuja katika kituo hiki kufanya charity kidogo, kurudisha kwa jamii, kwa sababu klabu yetu ni sehemu ya mfano wa kuigwa katika matukio ya kijamii. Ni wanafunzi wa shuleni, si ndio? Hawa mayatima ambao mnawaona mnasoma nao, watu huwa wanawasahau sana. Watu wanasahau kwa sababu ukijiona wewe una mzazi nyumbani, una familia nyumbani, unahisi na mwenzio yuko hivyo hivyo. Kwenye maisha hakuko hivyo. Kwenye maisha kuna wengine wazazi wanao, na wakikosa wazazi wote wawili, lakini anaweza akawa na backup ya familia ambayo kuna mama wakubwa, mama wadogo, anaweza akapata malezi mazuri. Lakini wale ambao wanakuwa hawana backup pia ya baba mdogo, mama mdogo, shangazi, huwa wanapata changamoto nyingi sana za kimaisha, haswa kwenye kupata huduma zile ambazo wengine wanazipata, kama hivi elimu, chakula, wakati mwingine anahitaji faraja ya wazazi, marafiki, anakosa, anakuwa mnyonge. Ni vitu ambavyo wengine huwa vinatugusa sana. Huwa tunatamani maisha yetu yawe ya kufanana. Wengine kama alivyo na baba na mama, na asiyekuwa na baba na mama naye ajihisi naye wazazi anao. Uzuri ni klabu yetu huwa inatukumbusha mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo wao huwa wakifika wakifanya charity, na sisi huwa tunatangulia kabla ya viongozi wetu. Lakini kitu ambacho nimekifurahia, huu mchanganyiko wenu ambao mmeufanya ni kitu bora sana ambacho kinapaswa kuigwa na vituo vingine. Kwa hiyo niwapongeze uongozi wa shule, niwapongeze uongozi wa kituo kwa hiki ambacho mmekifanya, kwanza kuwachanganya. Ina maana hawa ambao ni mayatima wanajihisi ni sehemu ya maisha kama wengine. Kongole kwenu. Sisi bwana hatujaja na kikubwa sana ambacho unaweza ukasema ni kikubwa, lakini tumekuja na kidogo ambacho tumejaliwa nacho kama zawadi kwa marafiki zetu na jamaa zetu, na tutashare kwa pamoja. Tumekuja nacho kama zawadi, lakini kilichonivutia kwa huu mmoja ambao nimeuona, natamani kuzungumza na uongozi wa juu wa klabu ya Yanga. Nadhani mnamfahamu Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, pamoja na msemaji wetu CEO wa club Ali Shaban Kamwe, mnamfahamu? Msemaji wa klabu ya Yanga pia tunaweza tukazungumza naye ikiwezekana charity yao ambayo labda walipanga kuifanya kwenye mkoa wa Mwanza waje kutembelea hiki kituo ndani ya hizi siku mbili ambazo kabla ya siku ya mchezo. Kwa hili nitalifikisha kwa moyo mmoja, yani nitapiga simu leo kwa kuwasumbua nihakikishe kwamba wanakuja kutembelea hiki kituo. Kwa kusema hayo mwalimu, mimi nashukuru kwa kutukaribisha katika kituo hiki. Tumefurahi kukaa na marafiki, kuzungumza nao. Jamani, mimi mdomo wangu huko mtandaoni sio mchezo. Na mdomo kweli kweli. Hapa kidogo nimekuwa mpole. Ninachokifurahia ni kwamba naamini hapa kutakuwa na mashabiki wa Yanga baadaye na wa sasa. Yanga mpo? Naona maneno hapo raha. Simba mpo? Aha, kwa tuko pande zote mbili. Safi.
Basi tutakuwa na viongozi pia wa Simba wa baadaye na viongozi wa Yanga wa baadaye. Naomba tuzisapoti klabu zetu. Hizi klabu ni klabu ambazo zinaleta amani kubwa sana kwenye taifa letu. Ni sehemu ya utulivu na tunu ambayo tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuvipenda. Wakati tunasoma tusome kwa juhudi kubwa, kwa sababu hata hivi vilabu vinaongozwa na watu ambao wamesoma. Una elimu kubwa, unajua namna ya kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.